Usisahau kusubscribe channel yetu.
Basi utatambulisha majina yako, cheo chako, nafasi, afu tunaanza kuzungumza
Kwa majina naitwa Dr. Mashaka Mdangi, ni mkurugenzi msaidizi sehemu ya usimamizi wa vyuo vya kilimo, Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo ina vyuo 14 ambavyo vinatoa mafunzo ya kilimo katika ngazi ya stashahada na stashahada. Vyuo hivi vimetawanyika katika kanda zote 7 za kiikolojia kwa nchi yote. Katika vyuo hivi tunafundisha vijana, wengi ni vijana ambao takriban tunao vijana kama 2500 ambao wanaendelea na masomo. Katika masomo wanayofundishwa ya kilimo, 40% ni nadharia na 60% ni vitendo, ambapo wanaenda kwenye mashamba ya watu binafsi na mashamba ya vyuo vyenyewe kwa ajili ya kujifunza uzalishaji. Na vyuo hivi wanatengeneza bidhaa mbalimbali za usindikaji kama ambavyo zimeletwa hapa Nane Nane. Wamesindika bidhaa mbalimbali zikiwemo pia waini za matunda mbalimbali. Vijana wale ndio wanaofanya hizi kazi, na hapa tumekuja na vijana watatu. Mmoja anajishughulisha na kilimo cha matikiti maji ambaye yuko Kiluguru Mwanza, na mwingine ambaye ni mhitimu anajishughulisha sasa na ufugaji, na pia katika banda hili ameleta strawberry. Na tunaye kijana ambaye ametoka katika Chuo cha Taifa cha Sukari, yeye anajishughulisha na utengenezaji wa mkaa mbadala. Kwa hiyo hizo ndio shughuli ambazo tunafanya na zinawasaidia kwa sababu baada ya kuhitimu wanaweza sasa kujiajiri wenyewe badala ya kusubiri ajira ya serikalini, wanaweza kujiajiri, na pale wanapopata ajira ya serikalini pia wanaweza kuendelea na shughuli zao zinazowaingizia kipato. Na ukilinganisha na uchumi huu wakati ambao tumeingia, inasaidia sana, vyuo vyetu vinakuwa ni chachu katika kuwaendeleza. Na vile vile wanaweza kujiunga na vikundi ambavyo wanaweza kukopesheka kwa ajili ya kuendeleza mitaji yao. Tuna kijana ambaye sasa hivi wako yule wa Uyole, mhitimu wa Uyole, sasa hivi wana mtaji almost wa bilioni 1 ambao wako watano. Kwa hiyo unaweza kuangalia ni kwa namna gani ambavyo vyuo vyetu ni msingi na imekuwa ni chachu endelevu kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo karibu mjiangalizie na muone shughuli ambazo zinaendelea na muweze kukutana na vijana ambao wako hapa.
Majina anaitwa Christopher Magesa Dionis, ni mhitimu wa Chuo cha Kilimo na Mifugo Mati Uyole Mbeya. Mimi ni kijana ambaye baada ya masomo kuhitimu niliamua kujiajiri kupitia ufugaji na kilimo cha bustani. Na katika kupitia elimu hii niliyoipata katika Chuo cha Kilimo Mati Uyole, tuliweza kutengeneza kikundi. Kikundi hicho ambacho tulijihusisha na mambo ya ufugaji na kilimo, na mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 26 tuliweza kuwa vijana wa kwanza Tanzania kwa ujasiriamali. Na mwezi wa 12 mwaka jana tuliweza kupewa asilimia za vijana mkopo katika halmashauri ya jiji kiasi cha shilingi milioni 30 ambazo zimeweza kutuwezesha kujenga jengo letu ambalo tunalitumia katika uzalishaji, lakini katika kutengeneza greenhouse nyumba ambacho tunalima mboga mboga.
Usisahau kusubscribe channel yetu.